Zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu. Siku ya jana tulipoadhimisha Dominika ya tatu, tuliadhimisha Dominika ya neno la Mungu, Dominika ambayo Baba Mtakatifu Papa Francisco aliiweka rasmi miaka mitatu iliyopita kwa ajili ya kulipa uzito wa kipekee neno la Mungu, na moja ya huduma hizo ni usomaji wa neno la Mungu, usomaji wa neno la Mungu wakati wa maadhimisho ya ibada ya misa takatifu. Na leo hapa katika kanisa letu kuu la Mtakatifu Yosefu tunaadhimisha misa hii kwa namna ya pekee kwa ajili ya wasomaji wetu ambao wanafanya huduma hiyo, wanafanya utume huo katika kanisa letu hili kuu la Mtakatifu Yosefu. Ni huduma ya kipekee wanayoifanya na kwa namna pekee katika kanisa hili la kiaskofu, na hivyo tunapaswa tuwaombee kwa dhati kabisa ili waweze kutambua umuhimu na uzito wa huduma hiyo, wakitambua kwamba wanaposoma neno hilo si tu kwa ajili yao wenyewe, lakini zaidi ni kwa ajili ya kuwatangazia watu wanakuwa kwenye ibada na wengine waweze kusikia habari njema kupitia usomaji wao. Na hivyo tuweke nia hiyo kubwa zaidi kwa ajili yao katika ibada ya misa takatifu, tukiwaombea neema na baraka, tukiwaombea utayari, tukiwaombea uchaji, utakatifu, ili waweze kudumu katika huduma hiyo njema wanayoifanya ndani ya kanisa.